Mabibi na mabwana, nabii wa ishara na miujiza Dr. Peter Ikera tayari anaingia kwenye viwanja hivi. Nisikie kelele!
Haleluya, haleluya.
Nisikie kelele!
Twende juu, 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 twende juu. Yesu, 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 Bariki, bariki, bariki nabii, bariki, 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 bariki baba, bariki, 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 bariki nabii, bariki, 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 bariki.
Yesu, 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 Yesu. Bariki, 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 bariki,
Aya, weka mikono yako juu wote. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Haleluya! Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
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 Ushindi tulipata, tulipata, ushindi tulipata pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Alimaliza, alimaliza, yote alimaliza we pale Kalvari.
Yote alimaliza, alimaliza, yote alimaliza pale Kalvari.
Hebu inua mikono yako juu, mshangilie Bwana Yesu. Wako wapi washindi? Nisikie kelele za shangwe kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwaka mpya kama hakuna kitu kipya. Amina. Kama ulikuja mahali ukiwa ni mgonjwa, ili mwaka mpya uwe na maana, si ndio?
Yes.
Lazima uondoke mahali hapo ukiwa mzima kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kwenda utukufu mwingine? Wangapi wako tayari kuondoka wakiwa wazima mahali hapa? Hebu punga mkono wako juu kwa Bwana kama uko tayari. Nisikie kelele za shangwe kwa Bwana. Haleluya! Sema haya.
Haya.
Sema power.
Power.
Inua mikono yako juu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama umekaa simama juu. Nataka twende tukamshangilie Bwana Yesu, anga la mahali hapa litikisike. Nataka nihesabu 1 mpaka 7. Sema amina. Baba yetu mtumishi wa Mungu Nabii Dr. Ikera ameshafika mahali hapa. Haleluya. Na tayari ninasikia harufu ya uponyaji iko mahali hapa. Tayari ninasikia watu wanaanza kuinuliwa. Tayari ninaona utukufu unaanza kushuka. Kama uko tayari kwenda utukufu mwingine, weka mikono yako juu. Nataka nihesabu 1 mpaka 3, 1 mpaka 7. Amina. Na tutakapomaliza ile mara ya 7, nataka tumshangilie Bwana. Uko tayari? Uko tayari? Kama uko tayari, punga mkono wako juu namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wataanza kupokea miujiza sasa hivi. Kuna watu wataanza kupona sasa hivi. Haleluya! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wangapi wako tayari kwenda mara ya 7? Wangapi wako tayari kukamilishwa na Bwana usiku wa leo? Nataka tukamalizie mara ya 7 kwa ushindi.
Na tutakapomaliza mara ya saba, nataka umshangilie Mungu kama hautamshangilia tena. Yoshua akawaambia wana wa Israeli, shangilieni kwa sababu tumeshamiliki ule mji. Amina. Na sisi tunaenda kushangilia kwa imani usiku wa leo. Haleluya. Saba. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Bado sijasikia, bado. Ongeza tena kwa Yesu. Unaweza ukafanya zaidi tena. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Anza kumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Anza kumwambia Mungu asante. Nataka nisikie sauti yako. Nakupa dakika moja tu ya kumwambia Mungu asante. Kila mmoja mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Nataka nisikie sauti yako kanisa. Mpaka kule mwisho mwambie tu Mungu asante. Ninaona tayari uwepo wake uko mahali hapa. Tayari ninaona nguvu zake ziko mahali hapa. Tayari ninaona neema yake iko mahali hapa. Tayari ninaona kuna watu wanaanza kupokea uponyaji. Tayari ninaona kuna watu wanaanza kuinuliwa. Tayari ninaona kuna magonjwa yanaanza kukimbia. Weka tu mikono yako juu kwa Bwana. Mshukuru Bwana, inua sauti yako. Sina jina lingine ila jina lako, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu. Kanisa nisikie sauti. Sina jina lingine. Inua sauti yako mbingu sikie. Ila jina lenye nguvu. Kanisa inua sauti yako. Yesu. Weka mikono yako juu kwa Bwana. Sina jina lingine ila jina lako, jina lenye nguvu. Sasa kila mmoja anza kuliita jina la Yesu. Kila mmoja anza kuliita jina la Yesu. Kila mmoja anza kupaza sauti yako. Mwambie Yesu, ninakuita. Usiku wa leo ninakuita. Usiku wa leo ninakuita. Shalabakakapaya. Shalabakakapaya. Kila mmoja fungua kinywa chako sasa. Kila mmoja fungua kinywa chako sasa. Anza kuliita jina la Yesu. Anza kukiri uweza wake. Anza kukiri nguvu zake. Anza kukiri neema yake. Fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako. Mwambie Yesu nakuita. Yesu nakuita. Usiku wa leo. Yesu nakuita. Usiku wa leo. Angalia afya yangu. Angalia familia yangu. Angalia watoto wangu. Angalia uchumi wangu. Shalabaya kataba.
Endelea kuomba, usinyamaze. Nakataa kuzuilika usiku wa leo. Nitaingia kwenye baraka zangu, nitaingia kwenye uponyaji wangu, nitaingia kwenye utukufu wangu, nitaingia kwenye ushindi wangu, nitaingia kwenye nafasi yangu. Nakataa kuzuia. Hakuna wa kunizuia, hayuko wa kunizuia, hajazaliwa wa kunizuia, hajazaliwa wa kunizuia, hajazaliwa wa kuweza kunizuia mimi.
Hajazaliwa wa kuweza kunizuia. Endelea kuomba hiyo ombi hapo. Hayuko wa kunizuia. Nitamiliki. Ndio, nitafanikiwa. Ndio, nitabarikiwa. Ndio, nitapenya. Nitainuka. Na usiku ni huu. Hakuna usiku mwingine, ni huu Mungu amenipa. Usiku ni huu Mungu amenipa. Usiku ni mmoja tu Mungu alionipa, na ni huu hapa. Sitazuiliwa na mtu yoyote. Nitamiliki, nitatamalaki, nitatawala, nitafanikiwa, nitainuka, nitapenya. Hajazaliwa wa kunizuia mimi. Hajazaliwa bado. Hakuna mwanadamu wala mganga wala mlozi wala mshirikina wala kuzimu wala mizimu wala giza wala pepo wala ubaya wala mabaya halikoweza kunizuia mimi. Haliwezi kunizuia mimi. Haliwezi jambo hilo. Woo! Usiku ndio huu Mungu amekupa. Hakuna usiku mwingine hapa karibu. Ni huu Mungu ameleta. In Jesus mighty name we pray. Ufalme wake uje. Nasikia kishindo cha farasi za ushindi. Hebu shika kidogo ndani wasikie wale watu peke yake. Nasema nasikia kishindo cha farasi za ushindi. Kule juu kwenye balcony nasema nasikia kishindo cha farasi za ushindi. Kule nyuma kabisa golini kule nasema nasikia kishindo cha farasi za ushindi. Kwenye tenti kule pembeni nasema nasikia kishindo cha farasi za ushindi. Katikati hapa ninasema kuna farasi wa ushindi, nasikia vishindo vyao. Na kulia kwangu hapa kuna vishindo vya farasi ninavisikia vya ushindi. Uwanja mzima nataka nisikie shangwe. Kuna vishindo vya farasi wa ushindi. Hiyo ni kelele ya ushindi. Mungu amekuleta hapa kushinda, na usiku wako wa kushinda ni huu. Sikiliza, hajazaliwa bado anayeweza kukuzuia wewe. Ulikuwa hujakutana na usiku sahihi na mafuta sahihi wala neema sahihi. Wa kukuzuia wewe hajazaliwa bado. Na mwaka 2026 hatozaliwa. Atafute pengine, lakini kukuzuia wewe hajazaliwa. Ya wapi? Hebu nipe ile vazi langu la upako. Unaweza ukakiweka juu ya kichwa chako kidogo, halafu katamka hiyo neema kabla sijaenda kwenye maneno ya Mungu dakika chache. Nitakuwa na dakika chache za kuingia kwenye neno la Mungu na maombi. Weka juu ya kichwa chako kama hicho kitambaa unacho. Kama hauna hicho kitambaa lakini una kitambaa kingine chochote, kiweke hapo juu ya kichwa chako na kiombea wakfu hicho kitambaa. Kama hauna hiki, na kiombea wakfu hicho ulichonacho chochote tu, na kiombea wakfu katika jina la Yesu. Ikapate kuwa kama vazi la Eliya lililomwangukia Elisha. Akapiga kelele akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na mpanda farasi. Kwa vazi lile Yordani haikumzuia yule mtu wa Mungu. Akaenda akavuka mahali panapotiririka maji mengi yanayozuia wote, ila yeye asiweze kumzuia. Maandiko yanasema akavuka pakavu. Alipokwisha kuvuka, maandiko yanasema watu waliokuwa wamesimama kule Yeriko walikuwa ni manabii na ni wana wa manabii. Yaani hawa ni shalom, ni ufalme wake uje, ni Bwana Yesu asifiwe. Ila hawaamini kwamba Elisha anaweza akawa chochote kwenye haya maisha, anaweza akawa kitu kwenye hii dunia. Walipoona amevuka pakavu, halafu wanajuaga vazi la Eliya. Walipoliona lile vazi la Eliya liko kwenye mikono ya bwana mdogo, wakararua mavazi yao, wakapiga kelele wakisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Na mimi leo najua umekuja kufuata mengi, ila ninaita roho moja juu yako, roho ya mafanikio ya kiungu ikae juu yako, roho ya utajiri ikae juu yako, roho ya mafanikio ikae juu yako, Roho ya utajiri ikae juu yako. Pokea! Ninanena hilo vazi, tunaenda kuvuka, si ndio? Na Elisha naye alikuwa anavuka, si ndio? Walipoona kwamba anakuja na vazi la nabii Eliya amelishika mkononi, wakasema ole wetu, maana tulimpuuza na kumcheka jana, tulimnena maneno yasiyofaa jana, ila roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Sasa najua kuna mtu hapo umefuata mengi, ila la kwanza ambalo Bwana ananiongoza ni kwamba roho ya mafanikio na ikae juu yako kwa ajili ya mwaka unaoendea. Roho ya pesa ikae juu yako, roho ya mauzo iwe juu yako, roho ya utajirisho iwe juu yako, roho ya utajiri. Tunaenda 2026, unaenda na hiyo roho, hakuna wa kukuzuia. Roho ya mafanikio inakaa juu yako katika jina la Yesu. Mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kazi, mafanikio ya biashara, mafanikio ya ndoa, mafanikio ya biashara, mafanikio ya uchumi, ninayanena juu yako mwanangu. 2026 ni mwaka wako wa kutoboa wewe, ni mwaka wako wa kufanikiwa wewe, ni mwaka wako wa kuinuliwa wewe. Roho ya mafanikio. Wale watumishi wenzangu, wale waimbaji wa nyimbo za Injili, wale mitume, manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji, roho ya mafanikio ya huduma ninainena juu yako saa hii. Roho ya mafanikio ya kazi ninaisema juu yako saa hii, ikuangukie hiyo roho. Kuna watu wana roho za umasikini, wewe utakuwa na roho ya mafanikio. Kuna roho na watu wana roho za magonjwa, wewe unatembea na roho ya mafanikio. Kuna watu wana roho za dhiki, wewe utatembea na roho ya mafanikio. Kuna watu wanatembea na roho za misiba, wewe utatembea na roho ya mafanikio. Kuna watu wanatembea na roho za uharibifu, wewe utatembea na roho ya mafanikio. Pokea roho ya mafanikio kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu. Nami nashika pindo la vazi la nabii, ninanena juu ya maisha yako. Hiyo vazi iliyoko kichwani pako ni vazi la mafanikio, sio la kukosa, sio la kupungukiwa, sio la kutindikiwa, sio la kuishiwa, sio la kukosa. Pokea roho ya kiungu ya mafanikio, ile iliyomfanikisha Daudi akatoka kuwa mchunga kondoo akawa mfalme. Hiyo roho iwe juu yako, ile iliyomfanya Suleiman akatajirika akafanikiwa iwe juu yako, ile iliyomwinua yule Yabesi aliyekuwa amekata tamaa kwa uchungu wa maisha iwe juu yako hiyo roho ya mafanikio. Pokea! Leo nashughulika na mambo saba. La kwanza, roho ya mafanikio na iwe juu yako. Kuna watu wana roho za vichaa, ndio maana wana kichaa. Sio kichaa yeye, ila ni roho imemvaa. Kuna watu sio masikini, ila ni roho ya umasikini imemvaa. Leo tuna roho njema kutoka kwa Bwana, ni roho ya mafanikio. Na hiyo roho ya mafanikio inasema hakutakuwa na mtu, si ndio? Imeandikwa hapa kwenye vazi hilo, wale wenye vazi, hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Nione mikono yako juu kabisa ikipunga namna hiyo, kama unanielewa. Punga namna hiyo, punga namna hiyo, punga namna hiyo. Twende haraka kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 77, mstari wake ni huo wa 18 mpaka mstari wa 20. Tunakwenda mwendo wa farasi haraka. Anasema, sauti ya radi yako ikawa katika kisulisuli, umeme uliangaza ulimwengu, nchi ilitetemeka na kutikisika. Njia yako ilikuwa katika bahari na mapito yako yalikuwa katika maji makuu. Hatua zako hazikujulikana. Uliongoza watu wako kama kundi kwa mkono wa Musa na Haruni. Yako mambo machache ambayo nataka kuzungumza katika usiku huu wa kuvuka kwa kishindo. Lakini kwanza nataka nitoe tafsiri ya kibiblia. Namba 20 Na namba 26 kwenye tafsiri za Kiyahudi na za Kibiblia maana yake ni nini? Nimeona upotoshaji mchache uliofanywa na watu wachache ambao wanasema kwamba huo mwaka tunaoenda una sita, kwa hiyo kwa sababu una sita huenda unahusishwa na shetani. Hapana. Wayahudi huwa wanatafsiri majina kwa namba, na ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Kiyahudi kinachoitwa Hebrew Numerical Translations kuna tafsiri ya namba zote, na kibiblia wao wanatafsiri nini? Wayahudi kwa neema ya Mungu ndio waliotumiwa na Mungu kuandika sehemu kubwa ya Biblia. Kwa hiyo majina yao sio bahati mbaya. Husemi unaitwa Elizabeth halafu ukajiita Lizi. Kiyahudi umeshapangua hesabu za baraka zako. Huwezi ukaitwa Joseph huku mjini wazazi wako wanakuombea Joseph, huku mjini unajiita Jose. Kibiblia na Kiyahudi na kinabii umepishana na baraka zako, kwa sababu kwao jina ni utambulisho, na ule utambulisho una namba, na ile namba ina maana yake. Ndio maana Yesu anapojitokeza akiwa anajitambulisha kwa Yohana, anakuja kwa majina, anamwambia majina yake, ila kabla hajamwambia majina inabidi amwambie yeye ni nani kwa namba. Akitaja namba yake na akisema jina lake, vinapolingana amegonga muhuri kwenye utambulisho huo na kwamba ni kweli. Kwa hiyo namba ni muhuri wa utambulisho. Yesu anamwambia Yohana, anamwambia usiogope, kwa kuwa mimi ndiye wa kwanza, number one, na wa mwisho, and the last. Kwa hiyo akisema number one inajulikana, ndio mwenye nguvu zote, ndio mwenye uweza wote, ndio mwenye kufungua milango yote, ndio mwenye kuzijua njia zote, ndio aliyo juu ya yote. Ndio maana ya namba hizo. Sasa namba 20 katika mtiririko wa tafsiri za Biblia, namba 20 ni namba muhimu na maalum katika utambulisho. Maana yake ni namba ya ukamilifu, ya utimilifu, samahani, ni namba ya utimilifu. It is the number of fulfillment. Na namba 26 ina maana gani? Namba 26 ni namba pekee katika Biblia na katika tafsiri za maandiko iliyobeba jina la Mungu mwenyewe, yani Yawe. Neno Yawe Wayahudi wanaliandika, hawaandiki na zile vowels, wanaandika ile Y, wanaandika ile H, halafu wanaandika ile W, ambayo combination yake inaleta namba 26. Na namba 26 maana yake ni nini? Ina tafsiri tatu, nazo ni kama ifuatazo. Tafsiri ya kwanza kwenye namba 26 maana yake ni uwepo wa Mungu. Na namba 26 maana yake ni ukamilifu wa Mungu. Na namba 26 maana yake ni utimilifu wa Mungu. Nayo inaendana na ile namba 20 sawasawa, yani namba ya ukamilifu, utimilifu wa Mungu. Sasa namba 26 inaonekana kwenye Biblia zaidi ya mara 70. Wale wasomaji wa Biblia wanafahamu namba 70 ni namba ya ukamilifu wa Mungu, the perfection of God. Na namba hiyo ya ukamilifu wa Mungu inatajwa na mara 26. Sasa kutoka Adam mpaka Musa, Musa ni kizazi cha 26 kutoka Adam alipozaliwa. Kwa hiyo kizazi cha 26 ni kizazi cha Musa, yani ni kizazi cha ukombozi, ni kizazi kitakachoangusha uonevu wa Farao asiyemjua Yusufu juu ya watu wa Mungu. Ni kizazi kitakachotoka utumwani, ingawa vizazi vimekaa miaka 400 utumwani, Ila kizazi cha 26 hakiwezi kikakaa utumwani. Kizazi cha 26 ni kizazi cha kutoka kwenye makucha ya mkandamizaji na kwenda kwenye neema ya uhuru na wokovu mkuu. Kizazi cha 26 ni kizazi ambacho utatumia nguvu kubwa kujaribu kukishinda na kukizuia, ila hakizuiliki. Mabibi na mabwana, tunaelekea 2026 kwenye kizazi cha ajabu sana. Waliokuwa wamekuwa legelege, waliozoea kuonewa, waliokaa gizani, waliokaa kwenye mateso, waliokaa kwenye umasikini, walioishi kwenye vifungo, waliokaa kwenye laana, waliokaa kwenye shida, waliokaa kwenye mateso, saa imekuja nayo sasa ipo. Kwa mkono wa Bwana unatoka kwenye hicho kifungo. 2026 ni mwaka wako wa kutoka Misri, ni mwaka wako wa kutoka kwenye laana, ni mwaka wako wa kutoka kwenye mateso, ni mwaka wako wa kutoka kwenye vifungo, ni mwaka wako wa kutoka kwenye dhiki, ni mwaka wako wa kutoka kwenye madeni, ni mwaka wako wa kutoka kwenye shida. Piga kelele, sema natoka, wala sizuiliki katika jina la Yesu. Namba 26 tena inaonekana katika kitabu cha Ayubu, sura hiyo ya 26 yote ni kitabu kinachoonyesha ukuu wa Mungu, nguvu za Mungu, kutokuzuilika na Mungu. Ayubu anajieleza, anasema haya mambo yamemshinda Mungu. Mungu hawezi kuleta wokovu, akabadilisha hali hii, akaleta mageuzi, akaleta mapinduzi. Bwana anaweza kufanya mambo yote na makusudi yake hayawezi kuzuilika. Nimekuja kusema na mtu kwa neno la kinabii usiku wa leo katika jina la Yesu. Yoyote ulioko hapa katika uwanja huu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana akutoe kwenye vifungo, Bwana akutoe kwenye laana, Bwana akutoe kwenye mateso. Tafuta watu saba, waambie ni mwaka wangu wa kuzaliwa upya kama kizazi cha ukombozi. Wape watu saba mkono. Wako wapi? Wape watu saba mkono. Nione watu saba mkono haraka haraka. Sharamanama. Watu saba wako wapi? Waambie hiki ni kizazi cha ukombozi. Hiki ni kizazi cha ukombozi. Ni kizazi kisichozuilika. Sasa Daudi anaandika kwenye hiyo Zaburi tunasoma hapo, anasema uliwaongoza watu wako kama kundi kwa mkono wa Musa na Haruni. Sasa ukisikia mkono wa Musa sio yule mtu. Mkono wa Musa ni ile neema Mungu aliyokuwa ameachilia kwa huyo mtu. Kizazi cha 26 ni kizazi cha neema ya ukombozi kutoka kwenye vifungo vya utumwa. Watu wowote mliokaa kwenye vifungo vya utumwa, utumwa wa magonjwa, utumwa wa dhambi, utumwa wa ulevi, utumwa wa zinaa, utumwa wa uasherati, utumwa wa tamaa mbaya, utumwa wa mawazo machafu, utumwa wa tabia mbovu, utumwa wa madeni, utumwa wa vifungo, utumwa wa dhiki, utumwa wa shida, na kata hicho kifungo kwenye shingo yako, kwa kuwa imenenwa na imeandikwa, kwa kutiwa mafuta mzigo wake utaondolewa kutoka begani mwako na nira yake itavunjwa kutoka shingoni mwako. Ninanena ukombozi kutoka kwenye kifungo. Yoyote aliyekufunga wewe sio msukule wa mtu mwanangu, kwa jina la Yesu nyanyuka kutoka hapo utumwani. Kama umefungwa na mjomba, umefungwa na babu, umefungwa na bibi, umefungwa na shangazi, umefungwa na unayemjua, umefungwa na usiyemjua, nyota yako imekamatwa, biashara zako zimeshikwa, utukufu wako umekamatwa, kibali chako kimeshikwa, familia yako imekamatwa, familia yako imeshikwa. Natangaza neema ndani ya 2026, neema ya ukombozi toka vifungo vya utumwa, neema ya utetezi toka kongwa la utumwa. We mtumwa wa dhambi na kutoa utumwani, we msukule wa mtu na kutoa kwenye usukule, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toa kwenye shimo la umasikini, sema natoka. Toa kwenye shimo la umasikini, toa kwenye shimo la dhambi.
Toa kwenye shimo la laana, toa kwenye shimo la vifungo, toa kwenye shimo la fedheha, toa kwenye shimo la magonjwa. Sema natoka, natoka, natoka. Toka hapo, toka hapo. Wewe sio mtumwa wa mtu kwa jina la Yesu. Wewe sio mtumwa wa dhambi kwa jina la Yesu. Wewe sio mtumwa wa dunia kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kila atendaye dhambi ni mtumwa. Yaani wewe sio starehe, wewe ni mtumwa. Kuna kitu kimekushika usichokijua, lakini Mungu ana njia zisizojulikana. Hicho kilichokushika leo kinakatika, kinakuachia. Huu ni usiku wa kuachiliwa. Nasema ni usiku wa kuachiliwa. Ni usiku wa kuachiliwa. Ni usiku wa kuachiliwa. Ni usiku wa kuachiliwa. Sema niachie niende. Farao, niachie niende. Kuzimu, niachie niende. Jangwa, niachie niende. Laana, niachie niende. Babu yako aliingia maagano ya giza, akasema watu wangu wote ni wachungaji. Sasa wao ni wachunga mbuzi na chunga ng'ombe. Halafu wewe umefungua fremu hapo mjini, halafu una vyeti unatafuta kazi, unashangaa ufanikiwi, kumbe kuna kamba zilizoingiwa kwenye ulimwengu wa kiroho huko. Leo unakata hiyo kamba ya mababa, leo unakata hiyo kamba ya mababu, leo unakata hicho kifungo. Sema niache katika jina la Yesu. Sasa turudi kwenye neno letu ambalo Bwana anataka kuliachilia usiku wa leo. Anasema sauti ya radi yako ikawa katika kisulisuli. Yaani ni nini? Watakapoleta radi, Mungu analeta kisulisuli. Wakileta bahari, Mungu analeta upepo wa kuipasua katikati. Wakija kwa njia moja, wanatawanyikia njia saba. Wakija kundi la watu, kila mtu anatafuta njia ya kutokea. Na nena mafuta ya kuondoka hapo ulipokwama. Sema natoka hapo Misri. Anasema umeme uliangaza ulimwengu, nchi ikatetemeka na kutikisika. Njia yako ilikuwa katikati ya bahari. Yaani pale ambapo hapapitiki, pale kuna njia ya Mungu. Na usiku wa leo fanya makosa yote, ila usiende bila kwenda na Mungu, maana yeye anapita pasipopitika, anapenya pasipopenyeka. Ndio maana Mungu amekupa akili na maarifa. Hujavukia ukiwa baa, hujavukia ukiwa nyumba ndogo, hujavukia ukiwa kitandani, unavukia ukiwa kwa Bwana, maana kwenye bahari mna njia za Bwana. I prophesy, yoyote uliyekuja mahali hapa, yoyote unayefuatilia mkesha huu, yoyote unayefuatilia ibada hii, kwa jina la Yesu, tunapoenda 2026, Bwana anakwenda kufanya njia mahali usipoona njia, njia ya kupata afya yako, njia ya kupata uchumi wako, njia ya kupata biashara yako, njia ya kupata ndoa yako, njia ya kupata elimu yako, njia ya kupata kazi zako, njia ya kupata utukufu wako, njia ya kupata mafuta yako, njia ya kupata upendeleo wa kiungu, njia ya kupata neema ya kiungu. Pokea! Weka mkono wako kwenye paji la uso. Sema katika jina la Yesu, ninakwenda kwenye njia ambayo wote watakaposhindwa, wote watakapokosa, mimi nitashinda, mimi nitaweza, mimi nitapata, kwa kuwa ninaye Mungu mwenye njia zake katika bahari. Ninaye Mungu mwenye njia zake katikati ya kisulisuli. Ninaye Mungu mwenye njia zake katikati ya giza nene. Ninaye Mungu mwenye njia zake katikati ya sintofahamu. Ninaye Mungu mwenye njia zake katikati ya kukosa. Pokea hiyo neema ya kupasuliwa miamba ili upite. Pokea hiyo neema ya kupasuliwa njia baharini ili upite. Pokea hiyo neema ya kupasuliwa njia katikati ya kisulisuli ili upite. Pokea neema Ya kupenya waliposhindwa wengi, ya kupenya wasipopita wengine. Unapoelekea 2026, piga kelele, sema napokea, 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 napokea. Anasema njia yako ilikuwa katikati ya bahari na mapito yako yalikuwa katika maji makuu, hatua zako hazikujulikana. Sema Bwana Yesu, ninakwenda kuvuka saa hii. Yesu, kwa njia zisizojulikana kanifanikishe. Nianze mwaka kwa kishindo cha shuhuda. Kama wewe umeshawahi kuhudhuria mkesha wote, unafahamu hakujawahi kuandaliwa mkesha hapa wowote alafu mtu akakosa ushuhuda wake. Haiwezekani. Sio kwa sababu ya mtu, kwa sababu ya neema ya Mungu inayopatikana kwa wingi. Na usiku wa leo tunaenda kuvuka saa hii. Utaomba kana kwamba hujawahi kuomba tena. Ukiweza kutembea, tembea. Kile ambacho Mungu anakuongoza ile dakika tunavuka. Maana tuna dakika 3 tu tunaangukia 2026. Na upako huo wa kutokuzuilika, neema ya kisulisuli, nguvu ya kutoka utumwani. Sema Yesu, naunganisha imani yangu na wenzangu juu ya madhabahu yako takatifu ulioniinulia usiku wa leo. Ninavuka Bwana, nisivuke peke yangu, nivuke na wewe kwa neema yako ya kutokuzuilika, kwa neema yako ya njia pasipo na njia, kwa neema yako ya kupenya pasipopenyeka, kwa neema yako ya kutoka utumwani na kuingia kwenye uhuru, kutoka mautini na kuingia uzimani. Tembea ukiomba saa hii, omba kwa bidii, tunaenda kuvuka. Baba, zeketeletayata zakatalakatalatalate zeketeleketa ripapasakapalata rikakatalakate rekeketeleta. Una dakika 2 peke yake, omba neema ya ajabu. Unaanza mwaka na neema ya ajabu, neema ya kutokuzuilika, neema ya kushinda, neema ya kufanikiwa, neema ya kupenya, neema ya kuinuliwa, neema ya kufanikiwa, neema ya kufanikiwa, neema ya kupenya, neema ya kuinuliwa, neema ya kufanikiwa. Shakatia ziatia ekeketelega zakatia ripapasakatalagazia repepeketelekatalatia ripapakatalatalatia rakakasakatalakatia ikakatalatalatia. Ingia kwa kishindo, ingia kwa shuhuda, ingia usizuilike, ingia kwa neema ya utajirisho, ingia kwa neema ya baraka, ingia kwa neema ya ushindi, ingia kwa wokovu mkuu. Kanyaga 2026, kanyaga kwa baraka, kanyaga kwa ushindi, kanyaga kwa neema, kanyaga kwa mafanikio, kanyaga kwa kibali, kanyaga kwa uzima, kanyaga kwa ushindi. Ingia saa hii, ingia 2026, ingia saa hii, ingia 2026, ingia saa hii, ingia kwenye mafanikio yako, ingia kwenye baraka zako, ingia kwenye utukufu wako, ingia kwenye nguvu zako, ingia kwenye mafanikio yako, ingia kwenye utukufu wako, ingia kwenye ushindi wako, ingia kwenye neema yako, ingia kwenye baraka zako. Kanyaga 2026, endelea kukanyaga, endelea kukanyaga, endelea kukanyaga. Shakatia tia, umeshaingia 2026, umeshakanyaga 2026. Tembea saa hiyo, rakasiatia ekakatalatia rapapakasakatia rekeketeletia rapapapapapapata rapapapapapapata. Ninawaona mashujaa wanatisha kama nini. Ninawaona mashujaa wana neema kama nini. Ninawaona mashujaa wana upako kama nini. Ninawaona mashujaa wana baraka kama nini. Mwaka wako wa kuheshimiwa, mwaka wako wa kuinuliwa, mwaka wako wa kubarikiwa, mwaka wako wa kufunguliwa. Zeketia tia zia Ikakatalia zia rikeketelebagazia tia rapapazeketelegezeketia rikakatalakatia saya yaka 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 yata. Tangaza ni mwaka wako, tangaza ni mwaka wako, mwaka wa kufanikiwa ni mwaka wako, mwaka wa kuinuliwa ni mwaka wako, mwaka wa kupenya ni mwaka wako, mwaka wa kufanikiwa ni mwaka wako, mwaka wa kuokolewa ni mwaka wako, mwaka wa kufurahiwa ni mwaka wako, mwaka wa kupendelewa ni mwaka wako, mwaka wa kushangiliwa. Ndio Farao amekupoteza, hakuwezi tena. Majeshi yake yamekupoteza, hayakuwezi tena. Giza lake limekupoteza, halikuwezi tena. Endelea kuomba. Ni mwaka wa kibali cha ajabu. Natangaza mafanikio, natangaza heshima, natangaza baraka, natangaza mpenyo, natangaza kibali, natangaza heshima, natangaza neema ndani ya mwaka wako, natangaza uchaji ndani ya mwaka wako, natangaza kibali ndani ya mwaka wako, natangaza nguvu ndani ya mwaka wako. Tangaza, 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 tangaza. Chukua mkoa mzima, kama hapo unapofanyia kazi, chukua huo mkoa wote, usichukue wateja tu. Beba mkoa mzima. Una mafuta ya kubeba Misri, Israeli yote, kuitoa Misri. Una mafuta. Chukua nchi nzima ndani ya hiyo nchi yako, chukua wilaya nzima, chukua, chukua, chukua. Hao ni wako, Mungu amekupa. Endelea, usikome. Beba mkoa wote. Huo mkoa unaokaa ni wa kwako, huo mkoa unaokaa ni wa kwako. Beba wote, beba mkoa mzima, beba wilaya nzima, beba wilaya nzima, beba wilaya nzima, beba wilaya nzima, beba mkoa mzima, beba kanda nzima, beba kibali chote, beba kibali kizima. Chukua familia nzima, chukua kibali cha familia nzima, chukua heshima yote, chukua heshima yote. Wewe sio masikini, wewe ni tajiri. Chukua utajiri wote, chukua utajiri wote, kusanya utajiri, chota. Na waona matajiri 700 wapya kutoka kwenye uwanja huu, matajiri wapya 700 watakaozaliwa ndani ya mwaka huu tulioingia, ndani ya 2026. Ni masikini kwa sasa, ila ni matajiri ndani ya mwaka huu, ni matajiri ndani ya mwaka huu. Pokea zikatia katia, chota hiyo neema wewe, chota hiyo neema wewe, chota hiyo neema wewe. Pokea neema ya matendo makuu ya Mungu, matendo makuu ya Mungu, matendo makuu ya Mungu. Hiyo neema ikuangukie, neema ya matendo makuu ya Mungu. Hiyo neema ikushukie, neema ya matendo makuu ya Mungu. Hiyo neema ikuangukie. Pokea hiyo neema. Tunakanyaga kwenye mwaka wa neema, tunakanyaga kwenye mwaka wa ushindi, tunakanyaga kwenye mwaka wa miujiza, tunakanyaga kwenye mwaka wa ajabu. Kuna njia za Mungu hapo hapo ulipokwama, kuna njia ya Mungu kukutolea hapo wewe. Kuna njia ya Mungu kukutolea hapo, na hiyo njia inaitwa 2026. Njia ya Mungu inaitwa 2026. Huu mwaka ni njia ya Mungu ya kukufanikisha wewe. Ni njia ya Mungu huu mwaka ya kukuinua wewe. Ni njia ya Mungu huu mwaka ya kukubariki wewe. Ni njia ya Mungu huu mwaka ya kukuinua wewe. Ni njia ya Mungu huu mwaka. Kuna vitu naona vinashuka. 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 Kuna vitu naona vinashuka, vinakutelemkia. Pokea hayo mafuta, mafuta ya baraka, mafuta ya neema, mafuta ya uchaji, mafuta ya kibali, mafuta ya mvuto. Wewe ni shujaa mwenye kutisha. Amka wewe shujaa, wewe shujaa, usikae kwenye umasikini. Amka, toka hapo kwenye umasikini kwa jina la Yesu. Wewe ni shujaa, toka kwenye huo uzinzi, toka kwenye hiyo zinaa, toka hapo kwa jina la Yesu. Kwenye huo ulevi ya shujaa, unafanya nini shujaa mzima? Kwenye ulevi unafanya nini? Toka hapo kwa jina la Yesu. Amka shujaa. In Jesus name we pray. Mabibi na mabwana, karibu 2026, mwaka wa matendo makuu ya Mungu, the year of divine wonders.
Karibu 2026, mwaka wa matendo makuu ya Mungu. Nilikuwa namuuliza Mungu, huu mwaka ni mwaka wa namna gani? Bwana akaniambia ni mwaka wa matendo yangu makuu. Anasema hawajaniona, hawajanijua, vile watakavyoniona na kunijua 2026 utajua Mungu ni mtenda miujiza, Mungu ni mtenda maajabu, Mungu ni wa matendo makuu. Pokea! Huu ni mwaka wako wa matendo makuu. Huu ni mwaka wako wa matendo makuu ya Mungu. Huu ni mwaka wako wa matendo makuu ya Mungu. Kwenye hiyo shida yako natangaza saa hii matendo makuu ya Mungu kwenye hiyo shida yako. Pokea! Hapo hapo ulipokwamia natangaza matendo makuu ya Mungu. Pokea! Kwenye hicho kifungo chako natangaza kwa jina la Yesu, ni mwaka wako wa matendo makuu ya Mungu. Pokea! Naomba yale mafuta ya kumiliki 2026, na kama wewe unayo au jirani yako anayo, tia hayo mafuta kidogo kwenye paji lako la uso. Kwa mafuta hayo ninanena upako wa kuona matendo makuu ya Mungu kama mpakwa mafuta wa Bwana, kwa kuwa imeandikwa na imenenwa, msiwaguse wapakwa mafuta wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Pokea huo upako katika jina la Yesu. Weka hayo mafuta kidogo juu ya kichwa chako, haraka haraka kidogo. Rama sibaga gado paskata tarapa kazesh. Pokea huo upako, pokea hayo mafuta, pokea hayo mafuta. Daudi alikutana na Nabii Samueli akiwa kijana mdogo, akatiwa mafuta juu ya kichwa chake. Yale mafuta yakammilikisha kiti cha ufalme ambacho baba yake hakuwa nacho, ila Mungu alijua kinapopatikana. Hayo mafuta yaliyokaa juu ya kichwa chako ni kama yale ya Samueli juu ya kichwa cha Daudi. Hicho unachokitafuta baba yako na mama yako wanaweza kuwa hajaweza kukupa, ila baba yako aliye mbinguni anajua utakipata wapi. Kwa mafuta hayo uunganishwe na baraka yako, uunganishwe na kibali chako, uunganishwe na nafasi yako, uunganishwe na utukufu wako. Pokea katika jina la Yesu. Hicho unachotafuta, mkono mmoja wa Mungu umewekwa juu ya kichwa chako, na mkono mmoja wa Mungu unaweza ukafikia unachokitaka. Hasa Mungu akukutanishe na unachokitafuta. Mwaka huu ukawe mwaka wako wa kukutanishwa na unachokitafuta. Ulichotafuta miaka yako yote, Mungu akukutanishe nacho kwenye mwaka huu. Kile unachotafuta, mkono mmoja wa Mungu ukishakuwa juu ya kichwa chako hivi, na mwingine ujue anaweza akafikia chochote unachokitaka. Basi Mungu na aokote hicho unachotafuta, aweke juu ya maisha yako. Pokea! Huu mwaka sio mwaka wa maigizo. Hautaigiza tena, utaanza kuishi. Utaanza kufanya nini? Maana kuna wengine hapa hamuishi, mnafanya nini? Mnaigiza. Unasema una mume, tukikuuliza una ndoa, unanyamaza kimya. Kuna igizo hapo. Mimi nimeolewa. Ah, hongereni sana. Mmefunga ndoa wapi? Kimya. Kuna nini? Kuna igizo hapo. Mimi nimesoma sana. Mpaka wapi? Kimya. Kuna igizo hapo. Mimi nina kibali sana, mbona upenyi? Kuna igizo hapo.
Mwaka huu Mungu anaanza kuingia kwenye maisha yako kwa kishindo cha matendo makuu ya Mungu. Mungu wetu sio Mungu wa mizaha. Akiingia kwenye maisha yako anayabadilisha, anayapindua pindua na kuyageuza, na anayaweka kwenye oda inayotakiwa, anayapa thamani kisha anayainua, anayaongeza na kuyazidisha katika jina la Yesu. Lakini nataka ufahamu kwamba ule mwaka uliokuwa unasubiri ndio huu. Na haya sio maneno, hili ni neno. Maneno yanapita, neno lazima litimie. Ule mwaka uliokuwa unasubiri huu